صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Tuelewe kwamba tuko ndani ya siku tukufu, siku ambazo zinausubiri mwezi mtukufu katika miezi 12. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikiingia Rajabu na Shaaban, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe baraka, tubariki katika Rajab na Shaaban na utufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufikishe hali ya uzima na afya na utulivu. Ibadallah, tunakaribiwa na mwezi mtukufu. Mwezi huu ni msimu, sote tunajua, wakiwa ni wavuvi, wakulima, wafanya biashara, wanaelewa kwamba kuna kipindi inakuwa ni msimu mkubwa. Wafanya biashara za vitanda wanajua kuanzia mwezi wa mfunguo 7, mfunguo 8, 9 kwenda mbele, hiyo ni miezi yao. Na ikiwa wavuvi wanajua mwezi ngapi ni mwezi wao, na wakulima wanajua mwezi gani ni mwezi wao, basi na Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazalia kuwa pa msimu wa Ramadhani unakuja mbele yetu. Msimu huu ibadallah unahitaji maandalizi. Maandalizi hayo sikujiwekezea katika iftari na daku, bali maandalizi ni kujiandaa kuisoma Qur'ani kwa wingi, ni kujiandaa kusimama usiku kwa wingi, ni kujiandaa na kusali, kufanya kila ibada na utoaji na kila kheri inatakiwa ikaribishwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemletea zawadi hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa pili hijra. Ibada hii ilikuwepo kabla ya ibada, kabla ya kufaradhishiwa ummati Muhammad walikuwa wakifunga kila mwezi siku tatu, lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akazaliwa yeye na umma wake kufunga imma 29 au 30. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo la mwisho la'allakum tattaqun. Hili ndilo chumo la Ramadhan. Elewa, katika miezi 11 wewe ulikuwa ni mwizi, miezi 11 ulikuwa ni mporaji, miezi 11 umewadhulumu wenzako, miezi 11 umefanya ghishi na hadaa mbalimbali. Haya yote yanasubiriwa na Ramadhan. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia, udhu hadi udhu unayafuta yaliyokuwa katikati, sala hadi sala inafuta yaliyokuwa katikati, juma hadi juma inafuta yaliyokuwa katikati, hadi Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahun, hadi Ramadhan na Ramadhan kazi yake ni kufuta yaliyopita kati na kati. Ibadallah, hakuna mmoja wetu atakayejikinga na dhambi, lazima atazifuata, atazifanya tu, isipokuwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa wasia akatuambia tujiepushe na madhambi saba ya kuangamiza. Lakini dhambi ndogo ndogo lazima utakuwa nazo. Ikiwa ni mfanya biashara, elewa iko siku atakuja mtu anunue, halafu akupe pesa usimrejeshee chenji yake ya kwamba ufahamu, au vile vile utamzidishia yule ambaye kaja kununua. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea zawadi ummati Muhammad. Zawadi gani aliwapa katika dhulma kama hizi? Aliwapa zawadi akaambia kwamba toeni zaka. Zaka hizi ni uchafu wale ambayo mulioyafanya katika biashara zenu. Eleweni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatambia bunya alislamu ala khamsin, Uislamu wenu umejengeka kwa matano. Jambo la kwanza halihitaji kazi kubwa, ni mdomo tu, shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la pili, iqamu sala.
Na la tatu itau zaka, la nne saumu Ramadhan, na la tano kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ili uwe Muislamu wa kweli, basi elewa kama una mudi lazima uyafuate, ndipo utahesabiwa. Kwa sababu ukizuia zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupokonya jina la Uislamu, akasema fawailul lilmushrikin alladhina la yutuna zaka, ole wao wale washirikina wasiotoa zaka. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe jina la ushirikina? Kwa sababu wewe hutoi zaka. Unasali, unafunga, unafanya kila kufanya, lakini nguzo moja tunaisahau, nguzo ya kutoa ibadallah. Na wala watu wasinidanganye wakasema anataka kuondosha umasikini. Umasikini aliondosha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamrisha wale wenye uwezo wasaidie waliokuwa hawana uwezo. Zaka hiyo anapewa watu maalum, ni fungu maalum na muda maalum. Kama ilivyokuwa tunasubiri Ramadhan, basi na zaka inasubiriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia zaka hiyo ikawa na kiwango maalum, ikawa na muda maalum. Tunachukua fedha na dhahabu kwa kipindi chetu hichi, tunaambiwa wanachuoni tuambiwa kwamba ni gramu 588 85. Hichi ni kiwango cha fedha ambayo hesabu yake fedha ndani yake ni pesa ndogo kabisa. Kila gramu moja ukienda kwa masonara anakuambia yazidi 7,000 8 9. Ikiwa 7,000 utapiga hesabu mwenyewe mara 588. Ikiwa ni 8,000 utapiga mwenyewe mara 588. Elewa unapata hicho kimeshavukwa na mwaka, ni wajibu ukitolee zaka. Zaka hiyo sio dhulma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali anakusafishia mali hiyo. Ibadallah, tunaisubiri Ramadhan, lakini tuelewe pana na zaka. Tunaisubiri Ramadhan, tuelewe pana sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sadaka inatolewa kwa mkono wa kulia, kushoto usipate habari. Inatolewa kisiri, lakini zaka inatolewa kidhahiri. Watangazo wenye kutoa zaka ili wapate kushajiika na wale ambao hawajatoa zaka. Ndipo wanakutia tunazuia zaka zetu. Misikiti kama hii ni aibu, kijiji cha Mkokotoni kizima kusali msikiti kama huu. Uwezo tunao, kwani tutafute orofa tukajenga? Ibadallah, mwezi wa kutoa unakuja, mwezi wa Ramadhani, kwa vile ni msimu. Ukifanya jema moja kuna 7 juu yake, kuna 70 juu yake, na hesabu ambayo haijulikani. Hizi zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad. Ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba nyote mtaingia peponi isipokuwa asitaka. Masahaba walishangaa sana kauli hii, wakamwambia Rasulullah, vipi mtu atakataa pepo? Naam, tunaikataa pepo. Ukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaitaka pepo, lakini ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaikataa pepo. Je, leo wangapi wanafanya dhulma hali ya kwamba kazaliwa na la ilaha illa Allah, hali ya kwanza, hali ya kwamba ana manhaj, ana mwongozo wa dini ya Kiislamu, anapokonya, anadhulumu, anafanya hadaa, anafanya ghishi. Tunasali, tunafunga, tunachekana, tunafanya kila kitu pamoja, lakini nafsi zetu zimekaa hali kama hii. Ibadallah, hakuna atakayetutoa katika balaa kama hili isipokuwa ni Muhammad. Tuelewe kwamba maisha yako yote ya masaa 24 mwelekee Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata mwongozo, kwa sababu Muhammad ndiyo kila kitu. Yeye amekuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kutoa mwongozo wa Uislamu. Alipokutia watu walikuwa na dhulumiana, hadi inafika wakati mzazi mtoto anamuoa mama yake au anaolewa na baba yake. Hii ndio hali aliyokuja kutia Muhammad. Akaja watu wa watu katika kiza cha ujinga, akawekea mwongozo, akawekea katiba. Tuangalie ummati Muhammad. Je, wewe na Qur'an upo wapi? Unaithamini? Unajali Qur'an?
Unaifahamu Qur'an? Unaifanyia kazi Qur'an? Ikiwa ni kinyume, fala talumanna illa nafsak. Ikiwa humo katika wale ambao wanaijali Qur'an, wanaifanyia kazi Qur'an, unategemea nini baada ya kufa? Ndugu yangu Muislamu, tupo Waislamu, tupo na nembo ya Uislamu, lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu hatukifahamu, sio kukisoma wala sio kukifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakuja kutukataa, atamwambia ewe Mola wangu, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjur, watu wangu wamekimbia Qur'an. Watu wenyewe ndiyo sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad, tuwe na yaqini katika ibada Allah, tuwe na yaqini katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu atatuhukumu baada ya kufa kwetu. Tusiwe na mila za kimagharibi, tusiwe na mila za kikafiri, tutaenda pabaya. Ndugu zangu Waislamu, leo unafanya madhambi, unajihukumia mwenyewe katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa fursa, akatwambia alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujakaribia muda kwa wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao zikawalaini zikamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ikiwa dhulma shadhulumu, je, dhulma zako unazowafanyia wenzako, jua limetoka magharibi kuelekea mashariki? Ikiwa ghishi umeshafanya, je, ghishi zako zimejalia wingu ukapiga rangi ya njano? Usije ukafanya dhambi ukajisahau. Ibadallah, sote safari yetu ni moja, tunaelekea kubaya mno. Safari yetu mwisho, bismillah wa ala millati rasulillah. Hili ndilo mwisho wako. Dhulma zako, wizi wako, zina zako, liwati zako, ghishi zako, mwisho wako utakamatwa na kupelekwa katika kaburi lako kwa bismillah wa ala millati rasulillah, hali ya kwamba ulikuwa unaikataa bismillah ala millati rasulillah. Huna habari nayo. Jabari ndio wewe, manake wewe ndio jabari, unafanya lolote utakalo, unawatishia wenzako. Ibadallah, sote safari yetu ni moja, tunaelekea katika tumbo la ardhi. Vipi utafika? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kabla hujafika katika tumbo la ardhi, jiweke tayari, jihesabu mwenyewe. Mwanafunzi akifanya mtihani anajua kama mimi nitapasi au nitafeli, utabakia utashi wake wa nafsi tu. Kuona wewe unajijua niko wapi. Je, ni mwenye zina, liwat, dhulma, wizi, hada? Ummati Muhammad, tunaelekea kubaya. Tuikaribisheni Ramadhan kwa matukufu, tuikaribisheni Ramadhan kwa mioyo bashasha, tuikaribisheni Ramadhan kwa utoaji, tuikaribisheni Ramadhan kwa kuungana family. Huu ndio wasia wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuifuate.